Watu wengi sana wanaamini mambo mengi kwenye maisha yao yanaweza yakatokea tu kama ndoto au yanaweza yakatokea tu kama ngekewa, kwamba mtu anaweza akaamka tu afu ikawa hivi, au anafikiria mwaka kesho au kesho kutwa itakuwa hivi na vile. Lakini naomba nikwambie kwamba nothing will work in your life if you don't do the work, kwamba hakuna kitu kitakachofanikiwa au hakuna kitu kitakachobadilika kama wewe hautofanya kazi au wewe hautoleta mabadiliko hayo. You have to be the change you want to see in the world. Lazima wewe uwe badiliko lile ambalo unataka kuliona duniani. Unafikiri ni watu wangapi wanaamini tu kwamba labda kitabu kinaweza kunibadilisha au vitabu vinaweza kunibadilisha? Watu, "Hey, Esden, unaongea nini? Wewe kila siku unatuambia tu vitabu vitatubadilisha." Ndio, lakini watu wangapi wamenunua tu vitabu na wanavyo nyumbani kwao? Kinawabadilisha nini? Nothing will ever work if you don't do the work. Kitabu hakiwezi kukusaidia kama hukisomi. Na sio tu ukisoma, unaweza ukakisoma na sikusaidia. Ukisome na ufuatilie yaliyosemwa huku ndani, si ndio? Watu wangapi wanafikiria kwamba mimi nikiwa na mentor tu au mwalimu fulani au a certain guru anaweza akanisaidia, naweza nikafanikiwa? Unaweza ukawa naye kama mafunzo anayotoa uyatilii maanani, still huwezi kwenda popote. Kwa hiyo sio kitabu, sio audiobooks, sio audios za kusikiliza, sio video za kuangalia kwenye YouTube, Success Path, sijui wapi na wapi, sio guru, sio mentor, sio mtu yoyote ambaye anaweza kukuletea mabadiliko katika maisha yako. It's you. Ni mpaka uweze kufikiria kufanya kitu fulani.